Mtumishi wa Mungu, nikualike, niwaalike kabisa tunapotafakari neno hili. Tukumbuke ni siku ya pekee ambayo Bwana ametupa, tuitumie kumsha Wagalatia. Galatia ile sura ya kwanza ule mstari wa kuanzia wa 6 mpaka ule wa 17, alafu na ule wa 23. Mistari muhimu sana. Paulo mtume anaandika maneno haya kwa makanisa haya ya Wagalatia. Kuanzia ile mstari wa 6 anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Naweza kukumbuka mahali hapa kwa habari ya mazingira kwamba Mtume Paulo anaandika ujumbe huu kuupeleka ili kulisaidia kanisa. Ukisoma ule mstari wa 6 utaona anazungumza kitu kizito sana Mtume Paulo. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita. Lakini ukisoma ile sura ya 3 hapo mbele, Mtume Paulo anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo amewekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata picha kwamba kulikuwa na changamoto kubwa zilikuwemo zilizopelekea kanisa likagawanyika. Hiki ndicho tunaweza tukakiona, lakini moja ya mambo mabaya yaliyosababisha kanisa likapata mgawanyiko, kulikuwa na mafundisho ya walimu wa uongo. Hiki ndicho kinachoonekana kwa kanisa hili, mafundisho machafu kabisa ya neno la Mungu ya kutoka nje. Sasa Paulo anachukua hatua ili kuliweka vizuri kanisa, kuliimarisha kanisa. Ilikuwa ni muhimu sana kuliimarisha kanisa wakati wa mafundisho haya. Tunaona wakati tulio nao kwamba tumeingiliwa na mafundisho potofu, mafundisho machafu yasiyofaa. Lakini sio sisi tu, tangu Mtume Paulo na tangu Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu mwenyewe amesema katika maandiko na kuyashambulia sana mafundisho haya. Na mitume pia nao pia wameshughulika, wamekemea kwa habari ya mafundisho. Kwa hiyo Mtume Paulo anapoleta ujumbe huu, ni ujumbe muhimu sana sana, na hasa katika nyakati hizi ambazo tunazosafiri nazo. Ni ujumbe muhimu sana. Nini anachokisema katika mistari? Ukiangalia kwenye karatasi zetu mahali hapa nilipokuwa ninaangalia wazo letu linalotawala mahali hapa, yako mawazo mbalimbali kwenye ujumbe huu Mtume Paulo ameyazungumza, lakini tunaangalia angalau hata lile wazo moja wapo kubwa ambalo Mtume Paulo analizungumza katika mahali hapa. Nilipokuwa naangalia kwenye ujumbe wetu kwenye karatasi, Ile sehemu ya ujumbe kuna neno linalosema ufahamu katika kuelewa kile unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe wetu umejengwa kwenye ule mstari wa 12 tangu tuliposoma mahali pale. Mstari wa 12 Mtume Paulo anasema maneno haya: kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu. Anachokisema pale Mtume Paulo ni ule ufahamu katika kuelewa kile unachokiamini. Ujuzi, anazungumza kwa habari ya elimu, elimu uliyo nayo kwa kiwango gani mpaka kumwelewa yule uliyemwamini. Hiki ndicho anachokisema Mtume Paulo, na yeye ni mashahidi, anasema yeye amefundishwa na Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani inakuja kwa kusikia Injili. Na Mtume Paulo Injili anayoisema mahali hapa ni Injili ya pekee, haiwezi kulinganishwa na Injili zingine. Upekee wa Injili hii kwanza ni ufunuo, ni ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upekee mwingine, ina nguvu. Injili hii ina nguvu ya kumbadilisha mtu mwenye dhambi. Unaposoma kuanzia ule mstari wa 6, soma mstari ule wa 6, kuipokea kwa wanadamu wala sikufundishwa na wanadamu, bali kwa ufunuo. Kwa hiyo kwa ufunuo. Lakini anaendelea kusema mahali pale injili hii anayoitetea iliyompa imani Paulo mtume ina nguvu ya kuwabadilisha watu wenye dhambi, yeye mwenyewe akiwamo Paulo akitoa ushuhuda katika maisha yake. Nini wazo hasa Paulo mtume anachokizungumza katika ujumbe wake? Anaona kuna matokeo makubwa kwa mtu anayepata ufahamu na kuelewa kile alichokiamini. Kuna matokeo makubwa katika maisha yake. Nini kinatokea? Mambo mawili lazima yatokee. Haya ndiyo tunajifunza kwa siku ya leo. Tunaona jambo la kwanza ambalo Mtume Paulo analisema, utapata uwezo wa kutetea imani yake. Hiyo mistari kuanzia wa 6 mpaka ule wa kuanzia ule mstari wa 6 mpaka ule wa 14. Paulo anatetea kabisa kwa nguvu zote imani yake. Na yeye amesema imani yake aliyoipokea inatokana na kusikia Injili ya Yesu Kristo, Injili ya kweli ya Yesu Kristo. Lakini jambo lingine ambalo linatokea katika maisha ya muumini anapo kuwa na ufahamu wa kutosha, kuwa na elimu, ujuzi wa kutosha, anapata uwezo wa kutetea huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ule mstari wa 15, Mtume Paulo ule mstari wa 15 anasema maneno haya: lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili awahubiri mataifa habari ni wahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Anachokisema Mtume Paulo mahali hapo ni ile huduma anazungumza. Anasema huduma yake tangu alipokuwa tumboni Yesu alimuona kwamba huyu ni mtumishi wangu. Kwa hiyo Paulo anatetea huduma yake. Kwa hiyo tunapokea nguvu ya kutetea imani na huduma tulizo nazo kutokana na kumfahamu, kupata maarifa ya kutosha kupitia neno la Mungu peke yake. Hakuna kitu kingine kinachotupa uwezo, kinachotupa mamlaka ya kuweza kutetea imani. Anaposema Mtume Paulo maneno hayo, maana yake kwamba kuna uadui mkubwa, Kwa sababu adui mkubwa wa imani ni yale mafundisho ya uongo, mafundisho potofu. Huyu ni adui mkubwa kabisa wa imani kuliko mwanadamu anavyoweza kufikiri. Adui mkubwa ni mafundisho ya uongo. Tangu Bwana Yesu na mitume na hata Mtume Paulo, mtume wa mwisho kabisa kwa mitume, kuna mafundisho ya uongo. Na mafundisho haya ni hatari kuliko unavyofikiria. Watu kwa sababu ya mitazamo yao wakati mwingine ya kibinadamu, watu wanashawishika na mambo ya uchumi, mambo mbalimbali yanawapelekea watu wanajitangaza kwamba ni watumishi, tena kwa majina makubwa kabisa. Wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine walimu. Na Yesu asifiwe sana. Nadhani tunawasikia majina makubwa kama hayo, majina makubwa sana hiyo. Ukiangalia Biblia unaona ni vitu viwili tofauti kabisa. Mitume au manabii ndio tunaowaona, tunawaangalia. Lakini Biblia ina vigezo, ina vigezo vyake. Mtume ana vigezo vyake. Ili wewe uitwe mtume, una sifa. Una sifa gani za kibiblia za kupokea, za kuitwa utume? Kwa kuwa naangalia vigezo, kuna vigezo vitatu Biblia imeweka. Hebu tujifunze vigezo hivi. Ni muhimu sana kulingana na hali tuliyo nayo. Kigezo cha kwanza, mtume ilibidi awe ni mtu aliye ashuhudia kwa macho kufufuka kwa Kristo. Yaani ni lazima mtume huyo lazima ashuhudie kwa macho wakati Bwana Yesu mwenyewe anafufuka kutoka katika wafu. Ukisoma kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza, kuna mtu amefika mahali pale, mtumishi wa Mungu. Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 22. Na hiyo hiyo Matendo ya Mitume 10:39 mpaka 41. Korintho, kama umefika Matendo ya Mitume unaweza ukasoma uvione vigezo vya mtu kuwa mtume.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 22. Kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku
Ile sura ya 10 Matendo ya Mitume mama 39 41. Huyo ni mwanafunzi wa Yesu mwenyewe anasema, anazungumza, ndiyo sisi, sio mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, unamalizia mahali pale.
Namalizia
Umemaliza. Wakorintho ya kwanza 9:1. Anatetea utume wake kwamba yeye alimuona Yesu wakati anafufuka na hata wakati anamtokea na kumpa huduma hii. Huyo ni Mtume Paulo. Kwa hiyo hiyo ni sifa. Mtume ilibidi awe ni mtu aliyeshuhudia kwa macho kumuona wazi wazi Bwana Yesu wakati anafufuka. Sio tu kusema mimi ni mtume, hapana. Maana Biblia inatuonya vikali ukisoma kwenye Ufunuo ile 22 na ule mstari wa 18 na kuendelea. Yesu anaonya, Yohana anapewa ufunuo wa pekee akionya kwa ajili ya mafundisho, kuongeza katika neno la Mungu au kupunguza katika neno la Mungu. Lakini sifa nyingine, kigezo kingine cha kuwa mtume, mtume alipaswa kuwa mtu binafsi aliyeteuliwa na Bwana Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Marko, mama, soma Marko sura ya 3 mstari wa 14.
Marko 3 nao unasema, akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatume kuhubiri.
14. Amen.
Luka 6:13.
Luka 13 mstari
Luka 6:13.
Luka 6:13 inasema, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita.
Malizia. Kwa hiyo mtume ni lazima, alikuwa lazima achaguliwe na yeye. Yesu amehudumu kwa miaka 3 kabla hajakufa msalabani na kufufuka. Miaka 3. Na wakati ule Yuda Iskarioti anamsaliti Yesu miongoni mwa wanafunzi 12, Yesu aliongeza wanafunzi waliongeza mwanafunzi mmoja peke yake aliyechaguliwa. Biblia ndivyo inavyosema. Yesu hakuchagua wanafunzi wengine. Na kwa nini hivi? Kuna sababu kubwa sana ya kibiblia kwamba hatuwezi kuwa na mitume kwa sasa, kwa sababu mitume hawa 12 ndio waliojenga msingi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wataalamu wa Biblia tunaisoma, hawa ndio walijenga msingi, na Bwana Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Unapoongeza mitume wengine, maana yake kwamba ule msingi lazima uwe umebomoka, umeharibika. Hiki ndicho kilikuwa na maana kubwa kuwaweka hawa 12. Na leo huwezi kusema kwamba mimi ni mtume. Hapana, nadhani kazi yetu kubwa ni kuchukua ujumbe na kuupeleka. Lakini kigezo kingine cha mwisho, mtume ilibidi awe na uwezo yeye mwenyewe wa kutetea utume wake alioitiwa, na kwa njia ya ishara na miujiza. Hebu soma Mathayo mama, Mathayo 10:1-2. Tumalizie hata mahali pale. Mathayo 10:1 hadi 2.
Mathayo 10 mstari wa kwanza hadi wa pili unasema, akawaita wanafunzi.
Hadi wa pili. Na kuendelea na kuendelea mpaka yale majina yote kuna 12 ya wale mitume waliochaguliwa. Kwa hiyo hawa ndio, hizi ndizo sifa za mtu kuwa mtume wa Kristo. Hizi ndizo sifa, sio tu useme mimi ni mtume au mimi nikaamka sasa hivi nikasema tayari najitangaza kuwa mtume. Hakuna kitu cha namna hiyo kwenye Biblia. Haya yote ni mafundisho ya uongo, na mafundisho haya ni hatari sana, ni hatari kabisa, kwa sababu haya yanapingana na Injili ya Yesu Kristo na mafundisho ya Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Mtume Paulo anapambana na mafundisho haya ya uongo wakati akihudumu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunapolielewa neno la Mungu tunapata uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kutetea imani. Imani ina uadui mkubwa. Moja ya maadui wa imani ni mafundisho ya uongo, lakini pia na matatizo mengine mbalimbali, shida, dhambi zingine mbalimbali. Hawa wote ni maadui wa imani hii ambayo tumeipokea kwa kusikia Injili. Leo unapoangalia mafundisho ni mengi sana, hata unachoka hata kuelewa. Mengi kabisa kabisa. Unashindwa hata kuelewa kwamba wapi tunapoelekea. Utaona mengi yanayofundishwa na unaweza ukaona kuna utofauti mkubwa wa kanisa lako na makanisa mengine. Wakati mwingine hata washirika wakati mwingine wanajiuliza kwa nini AIC wao hawatumii hata maji au mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo kama hayo ni hatari na ni muhimu wakati mwingine watumishi wa Mungu kuyafahamu. Kwa nini maji? Kwa nini? Wakati nilikuwa kwenye fellowship moja mahali fulani, watu wanazua maswali mazito kabisa. Kwa nini Mtume Paulo anatumia kitambaa kwa ajili ya uponyaji? Au Bwana Yesu anatumia tope lile Kwa ajili ya uponyaji. Na kwa nini sisi tusitumie? Wakati mwingine watu wanaweza wakakaa wasijiamini kwamba inawezekana, lakini yote haya ni mafundisho hatari, kwa sababu Biblia iko wazi. Watumishi wa Mungu, unapoisoma Biblia iko wazi kwa nini Paulo anatumia kitambaa kwa ajili ya uponyaji na Bwana Yesu. Biblia kuna mambo mawili makubwa ambayo Mungu anayaongoza kwa ajili ya kutimiza matukio. Mambo mawili makubwa sana kwenye Biblia anayaongoza. Kuna kanuni maalum anazotumia Mungu kwa ajili ya kutimiza matukio makubwa, lakini pia pamoja na kanuni bado kuna ufunuo maalum. Mambo haya watu wanayachanganya kwa kutolisoma neno la Mungu na kulielewa. Kanuni maalum tumepewa, na hii kila mmoja amepata nafasi hiyo, kwamba tunasogea kwa njia ya maombi ili mtu wa Mungu upeleke haja na mahitaji yako kwa Mungu. Hii ni kanuni maalum na kila mmoja anaishiriki kanuni hii, na ni kanuni ya kila wakati, ya kila mara. Lakini kuna ufunuo maalum. Ufunuo maalum ni matukio ya muda tu Mungu anayatumia. Kwa mfano kama Paulo mtume anapotumia kitambaa, huo ni ufunuo maalum Mungu anautumia kwa wakati huo tu, sio tena kuendelea, kwa sababu lazima ujiulize kama Paulo alitumia kitambaa, mitume wengine hawakutumia vitambaa, na watumishi wengine wakati mwingine hatuoni kama wanatumia vitambaa. Kwa hiyo ulikuwa ni ufunuo maalum. Mungu anataka kutenda jambo kupitia ufunuo maalum wakati muda mfupi hapo tu peke yake. Basi sio kwamba kitaendelea, sio kwamba kitaendelea. Nilikuwa naulizwa na rafiki yangu mchungaji mmoja, rafiki yangu sana, mchungaji wa makanisa ya Kipentekoste, anaambia, ninyi mchungaji, watu wenu wa AIC hawafiki, hamwafundishi kufika kunena kwa lugha, kufikia kunena kwa lugha. Watumishi wa Mungu, hayo ni mafundisho magumu sana, fundisho magumu sana. Kunena kwa lugha ulikuwa ni ufunuo maalum kabisa. Mungu wakati ule Roho Mtakatifu analijaza kanisa lile la kwanza, ulikuwa ni ufunuo maalum kabisa, na Biblia iko wazi. Mimi nilimsaidia, tulisaidiana naye, tukaenda pale kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 2, kisoma mstari wa 4 na ule wa 8, mimi nikamuuliza maswali, hivi ni maana yake ni kusema nini? Kwa Kiyunani ni glossa, kusema kwa lugha nyingine, tena kusema kwa lugha inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni glossa. Wayunani wanatengeneza kanuni mbili hizo muhimu sana. Kuna glossa ambayo iko katika Biblia na glossolalia ambayo haiko katika Biblia. Hiyo sio kanuni ya Biblia, glossolalia, kwa sababu ni kusema kwa maneno yasiyoeleweka, maneno ya ovyo ovyo. Hakuna. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume neno liko wazi kabisa mahali pale limewekwa kwamba utakachokizungumza ni lazima kile kieleweke, kwa sababu mstari wa 4 anasema ni kusema kwa lugha inayoeleweka, kwa sababu waliokuwepo ile siku ya Pentekoste walielewa kile kinachozungumzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kusema kwa lugha nyingine. Maana yake nini? Mimi Msukuma ninanena katikati ya Wajaruo, lakini ninanena Kijaruo. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho kinasema. Nasema Kijaruo, sijui Kijaruo, lakini Bwana amenijalia kusema Kijaruo. Nakisema kabisa Kijaruo, nakisema Kichaga, nakisema kila namna, kila aina. Kwa hiyo haya ndiyo mafundisho ya Biblia, na sisi wa AIC tunaangalia sana haya, ni muhimu sana, na tunaogopa kwa sababu kuna maonyo. Huwezi kwenda tu ukaachilia alafu ukaiacha Biblia. Na yale maonyo, je, Bwana Yesu atakuhukumu pale? Lazima atakuhukumu. Kama mtu atajaliwa kuwa na karama hiyo, basi na atende, kwa sababu lengo la karama hizi Ni kujenga mwili wa Kristo. Hili ndilo lengo pekee la karama ambazo tumepewa. Wanakwaya wataimba, lakini tutajengwa kwa ujumbe wa kwaya kama ambavyo tumejengwa. Praise watatuletea nyimbo, tutajengwa na kila mmoja kadiri ambavyo Roho ametujalia kutupatia karama mbalimbali. Kwa hiyo Bwana Yesu atukuzwe sana. Mambo kama haya nilikuwa ninataka kuangalia maji katika Biblia. Maji katika Biblia, maana haya ndiyo mambo yanayotusumbua. Maji katika Biblia. Msomaji wangu nadhani mama upo, ile Yohana sura ya 7:37 mpaka 39. Maji katika Biblia. Alafu kuna mafuta, moto. Fikiri moto hauchezei walimu wa uongo, kwa sababu hauna nafasi kwa muumini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hizi zote zilikuwa ni alama za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa akionekana katika alama hizi. Na ukisoma maneno yako wazi kwamba kwa nini anaonekana katika alama hizi wakati ule Kristo Yesu alikuwa bado hajatukuzwa. Kwa Roho Mtakatifu alikuwepo akifanya kazi, na mpaka pale alipoahidiwa na Yesu alipopaa kwenda mbinguni akajidhihirisha wazi kwenye ile tukio la watu waliponena kwa lugha. Hebu soma mama yangu hiyo Yohana sura ya 7:39 tuone maji katika Biblia. Hivi ni vitu vinavyotutesa sana na hasa katika nyakati hizi.
Yohana 7:39. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Umesoma ile 37 mpaka 39,
37 mpaka 39.
ili tupate ile, maana hapo kuna maji yanatamkwa hapo.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu.
Pesa. Biblia iko wazi kabisa kabisa. Huwezi kupata mafundisho mengine nje ya mafundisho haya neno la Mungu kwa habari ya Roho Mtakatifu na alama ya maji ambayo maji yalikuwa yakimwakilisha Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Sasa alafu inakuwaje leo maji? Watu wamekuwa watumwa, watumwa kabisa. Tena sisi ambao tunakaa pembeni huko, sijui mnasema afadhali nyinyi mmesha waelewa. Watu wetu wamekuwa watumwa, Wakristo wetu wanahangaika, wanatembea kweli. Na wakati mwingine unakuta ukimtembelea kwenda kumsalimia, unakutana na chupa za maji kabisa, unakutana na chupa za maji. Yaani unashangaa. Yaani wamekuwa kama waganga wa kienyeji. Mtu analala, anamwaga maji, anafanya kila akiamka anahitaji kujipaka mafuta, kufanya. Jamani, huyu Mungu ni Mungu wa namna gani? Mungu anaweza kufanya hicho kweli? Kwamba ule upako wa Mungu uingie kwenye maji. Hiki ndicho nachokielewa kwenye Biblia. Upako wa Mungu uingie kwenye maji au kwenye mafuta au kwenye mkate. Maana naona kuna mikate ya upako. Uingie kabisa upako. Upako ni nini kibiblia? Maana lazima uulize upako ni nini. Ninachokielewa mimi kwenye Biblia, upako ni nguvu ya neno la Mungu, nguvu ya Mungu inayotokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ni nguvu ya pekee sana. Mungu hawezi akatumia vitu alivyoviumba ili vitumike kama kuponya au kutoa baraka. Kitu cha namna hiyo kwenye Biblia unakiona kweli wapi mahali kwenye Biblia? Wapi mahali kwenye Biblia unaona kitu cha namna hiyo? Ni hatari sana. Ni hatari sana. Hakuna kitu cha namna hiyo kwenye Biblia. Maji ndivyo yanavyoonekana katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu soma tuone mafuta na yenyewe ile Luka 4:18, lakini Yakobo pia 5:14. Ni muhimu sana mistari hii kwa ajili ya habari ya mafuta ambayo leo tunayaona yanafanya kazi kubwa kwa namna ya Luka 4:18.
Luka 4:18. Roho
Hiyo ndiyo habari ya mafuta. Hebu soma na Yakobo, alafu tulinganishe wazee walifanyaje kwa habari ya mafuta. Yakobo 5:14. Mtumishi wa Mungu Yakobo. Wazee hawa 14.
Yakobo 5 nayo inasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yalikuwa ni mafuta ya mzeituni na yalikuwa yakitumiwa kama dawa. Hapa kinachozungumzwa ni dawa tu peke yake. Yalikuwa yakitumika tu kama dawa kipindi kile Wayahudi wanatumia. Sasa wazee walikuwa wakichukua nafasi hiyo kwa ajili ya kuwatibu watu wenye majeraha walioumizwa. Dawa kabisa, kama dawa yalikuwa yakitumika hivyo, dawa kama dawa, sio sijui upake kwa ajili ya, hapana, ni dawa. Kupaka, kusugua ni tofauti na ule upako tunaozungumza hapa. Kuna maneno mawili tofauti kabisa. Huu sio upako. Hapa ilikuwa ni kupaka. Ukisoma kwenye ile Biblia ya Kiyunani ni kupaka kabisa, kusugua dawa kama tunavyofanya kwenye salimia mtu ameugua. Ndivyo alikuwa anafanya. Alikuwa anatumika tu kama dawa. Kama ambavyo Mtume Paulo anamwambia mwanafunzi wake atumie kidogo nini ile mvinyo ile, eti utumie kidogo kwa ajili ya shida ya tumbo. Picha ya namna hiyo, watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo habari ya mafuta. Hata ukiendelea na hii, mtumishi wa Mungu anasema kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu. Maana yake kwamba alikuwa ni Roho Mtakatifu. Alikuwa akimshuhudia Roho Mtakatifu kwa ajili ya huduma yake aliyokuwa nayo. Bwana Yesu na wengine na mitume, na yalitumika haya kwa ajili ya kutenga watu kwenye huduma. Watu walikuwa wakitengwa kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo haya ndiyo mafundisho ya Biblia. Sio leo. Kwa nini tunashindwa kutumia mafuta au wazee wa kanisa? Kwa sababu waliambiwa kutumia mafuta, lakini leo tunatumia mafuta. Tuangalie, tujali sana maandiko matakatifu kwamba Mungu anaongoza matukio katika kanuni na katika ufunuo maalum, na sio lazima lijirudie rudie. Mimi nimetembelewa na rafiki yangu Msabato kwangu siku moja. Ngoja niwape habari hii. Kuja tu, bahati nzuri akakuta tuko kwenye chakula, ndio chakula kimetengwa vizuri. Ulikuwa ni wakati wa masika. Najua kule kwetu wakati wa masika kuna samaki, wapo samaki wanaitwa wale mumi, wale samaki wasiokuwa na magamba. Sasa siku hiyo nilikuwa nimemchukua vizuri kwa furaha, nikamletea mama mchungaji akaandaa. Lakini bahati nzuri wakati wa chakula anakuja rafiki yangu. Alipokuja akaingia, nikamkaribisha vizuri. Yeye aliposogea alijua tu kwamba tunakula chakula cha kawaida kwa yeye. Ile kuja kuchungulia kwenye sahani anakutana na kitu cha ajabu. Alafu akaluka akaluka kabisa, kaenda kukaa kule. Sasa kuliko ni mtumishi. Sasa mimi nikasahau kwamba huyu jamaa huwa hashiriki kitu hicho. Sasa vipi mtumishi wa Mungu? Sema, wewe na wewe bado unatumia hao samaki? Bado unakula kitu cha namna hiyo? Yaani ni kama mtu ameona labda nyoka amekatakatwa amewekwa kwenye sahani. Mambo ya ajabu. Hebu tuangalie yale matukio. Tuangalieni watumishi wa Mungu na tujue Mungu anaongoza matukio mengine ni ya wakati huo huo tu. Anawataka wakati huo watu wafanye hiki basi. Sasa Biblia haipingani.
Soma kwenye Timotheo ile nadhani sura ile ya kama sio 3 au 5. Paulo anasahihisha mambo. Kwa hiyo Biblia haipingani hata siku moja. Ukiona kitu nenda tu kwenye Biblia. Maana mahali pale utakuta pamefunuliwa kabisa. Haipingani hata siku moja. Sasa unataka na sisi zile baraka za Ibrahimu ziwe za kwangu. Baraka za Ibrahimu, ahadi ya Ibrahimu aliyopewa ilikuwa ni ya kwake tu, watumishi wa Mungu. Ukiangalia Biblia ilikuwa ni ya kwake tu ambayo Mungu alimwahidi. Vitu vya namna hiyo. Kwa ni muhimu sana kuangalia, na sasa hivi ni muhimu sana kuangalia. Na mambo haya ni makubwa, watumishi wa Mungu, makubwa sana, yanausumbua ulimwengu. Yanausumbua kabisa ulimwengu. Kwa mfano hili swala la mitume ni jambo kubwa katika ulimwengu kwa sasa, kubwa sana. Na hili limeanza mwaka 1990. Jamaa mmoja tu akaamka, profesa mmoja wa seminari moja akaamka, anaitwa Peter Wagner. Peter Wagner akaamka tu akasema, nimezungumza na Mungu kwamba nyakati hizi sasa ni nyakati za mitume, sio maaskofu wala wachungaji wala wainjilisti, sio nyakati zao. Jamaa tu likaamka na likaanza kutengeneza mitandao, likaanza kutengeneza mitandao. Lenyewe likajitangaza ndio lilitume la kwanza, na likaanza kuchagua mitume. Na hizi ni nchi kubwa, maana ni nchi za magharibi, ni nchi kubwa zenye uwezo, na leo limetengeneza zaidi ya waumini milioni 369 waumini. Sio kitu cha mchezo. Na bado linazalisha. Limeanzisha mavyuo, mashule makubwa, kila uwezo mkubwa wa kiuchumi. Watu hao wana uwezo mkubwa sana wa kiuchumi. Kwa hiyo Mtume Paulo anapotufundisha, anatufundisha wakati mwingine kututahadharisha, kwa sababu mbinu, unaposoma hii mistari unaona mbinu anayoitumia adui ni kuteka ufahamu wa mtu. Hicho tu peke yake, wala huwa hawapati kazi, ni kuteka tu ufahamu. Akisha kuteka ufahamu, basi anafanya anavyotaka. Anafanya anavyotaka. Unauelewa kiasi gani? Una maarifa ya Mungu, una ujuzi wa neno la Mungu. Usipokuwa na ujuzi wa neno la Mungu, ni rahisi sana kutekwa. Utatekwa, maana adui njia yake anayokuja ni kuteka ufahamu. Na ndio maana ile sura ya 3 anafanya, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Hazungumzi kwa habari ya kuroga labda uchawi, ushirikina, hapana. Anawatazama hawa malaika wa shetani hawa. Anawatazama kwamba hawa wameteka ufahamu wa watu. Adui anacheza na kichwa chako, ufahamu wako, nini unaelewa nini? Kwa sababu hata haya majamaa haya ambayo tunayaona leo yamewateka watu tu ufahamu. Mtu haelewi kabisa, na wala hana muda ule wa kuuliza kwamba hiki kinachotendeka nini. Sasa watu wameathirika sana. Watu wamekuwa wahanga vibaya sana. Watu wanatumikishwa, watu wanafilisiwa. Sisi ni mashahidi. Baba Askofu msaidizi mstaafu wa Dayosisi ya Mwanza, Mchungaji Henry Kanyumi, alitupa ushuhuda wa ajabu sana. Wao walipoona hawa jamaa wanasafiri kuja Mwanza, wakaunda tume ya kisiri kufuatilia kuona kile kinachoendelea kwenye matukio makubwa yale. Yaani wamegundua vitu vya ajabu sana. Mtu anatumia tu ule ujanja wa kawaida kabisa, anataka tu ufahamu wa kawaida. Tumia tu ujanja wa kawaida. Tunaandaa tu watu wanaotoa ushuhuda, watu wanaandaliwa. Huwezi kuona mtu atakayetoa ushuhuda anatoka Iringa, anatoka Mbeya na kadhalika, anatoa ushuhuda. Wala hata Iringa hawamjui. Yaani vitu vya ajabu, unasogezwa tu, yaani anakusogeza kabisa karibu, alafu anatoa ushuhuda mzito kabisa. Atakuonyesha kidonda kikubwa, alishaugua muda mrefu akapona tu, lakini anakwambia kwa sababu ya maombi yako baba nimepona. Uliponiombea Kwa mwezi mmoja nimefanikiwa nikanunua gari. Hivyo wewe ni mchumi. Hiyo gari ya milioni ngapi? Milioni 20 au milioni ngapi? Unaipata kwa mwezi mmoja miwili, unapata gari. Au unataka kutuaminisha kwamba hela zinashuka tu zinadondoka kutoka mbinguni? Lakini unapoangalia kwenye Biblia, Biblia iko wazi kwa habari ya mafanikio. Kuna mikakati mle Mungu anaitumia kwa ajili ya mtu kufika kwenye gari. Yaani mambo kama hayo, picha ngumu nzito kweli. Kwa mle kuna mambo yake magumu sana. Usipoangalia unaweza ukakimbia ukasema basi hapa nimepata. Na hata wale hawafahamiani hata kidogo. Huwezi kukuta kwamba Mzee Masaba ametoa ushuhuda tunamfahamu kama hapa. Hamna. Au Mzee Ngusa ametoa ushuhuda tumefahamu. Hakuna kitu, hawafahamiani. Hata anayetoa ushuhuda wao wanashangaa tu. Hicho hicho walichokifanya. Watu wanafuatilia sana, ni kufuatilia na kuelewa. Na mashaka yetu kwamba mafundisho haya yanajengwa wapi? Haya ndiyo mashaka yetu, kwa sababu haya mafundisho haya kujengwa kwenye neno la Mungu. Uponyaji wa Mungu kwanza hautegemei imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautegemei imani. Mungu anaponya watu wote. Alafu ni muujiza ule, ni lazima Mungu aukusudie. Bwana asifiwe sana. Na wala sio wa kurudia rudia. Kwamba nikisema toka pepo na wiki ijayo miaka yote, sio wa kurudia uponyaji wa Mungu. Uponyaji wa Mungu ni wa mara moja tu, kama umeme umepita, mtu anakuwa huru, amefunguliwa. Kwa hiyo picha ya namna hiyo, tunasoma Biblia ndivyo tunavyoona. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana watumishi wa Mungu kuamini kwamba neno la Mungu ni chombo pekee ambacho kinatupatia uwezo kabisa. Imani hii usipoitetea, mtumishi wa Mungu, unaweza ukakuta imedondoka kabisa, umeiacha. Umeiacha kabisa. Tunaposoma hawe ndugu zetu waliokwisha kututangulia, tunaona ni kama kitu cha ajabu, lakini ndivyo ilivyo hali halisi. Ndivyo ilivyo, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu. Tuko kwenye ulimwengu mpana kabisa. Tuko kwenye ulimwengu. Unaposoma katika Zaburi ile ya 69, mtumishi wa Mungu Daudi anaweka wazi, anatoa somo ile mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ameweka wazi kwa habari ya maisha ya watu wa Mungu. Maana anatoa picha mbili kubwa za maisha ya watu wa Mungu. Moja ni ile ya mateso na maumivu makubwa. Hiyo ndio anasema, Mungu niokoe, maana na kuendelea. Picha hiyo. Lakini picha nyingine ya pili anayosema ni ile ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi kukwepa hata kidogo. Na hawa jamaa wanatumia tu ule uzoefu huo, kwa sababu kwanza wanaielewa Biblia, na wakati mwingine wanajua wanachokifanya, kwa sababu sio lengo la kwamba watu wamuone Kristo, sio lengo hilo kwao. Wewe ndio lengo lako, lakini wao hapana, sio hilo. Malengo yao wanafahamu. Wako wakati wa kuvuna huu. Huu ni wakati wa kuvuna, kwa sababu watu wamejaa matatizo, watu wamejaa shida kubwa, watu wanaugua, watu wanahitaji ajira, watu wanahitaji kila namna, wanapatwa na matukio mbalimbali, wanahitaji kila namna ya msaada wa Bwana. Sasa unapowaaminisha, unaweka kiini macho kwenye macho yao, wanakimbia kama umeme, wanakufuata, wanakufuata kabisa, tena kwa spidi kubwa wanakuendea. Na wewe kwa sababu lengo lako ni kuvuna, unavuna tu basi. Unasahau kwamba kuna siku Bwana atakuja atanikuta. Hapo wewe wafilisi, lakini kuna siku utakayokutana na Bwana. Kwa hiyo watu waelewe kwamba kwa vile wako kwenye tabu za namna hii, lakini wamtumaini Bwana. Tusipomtumaini Bwana hatuwezi kumaliza matatizo, kwa sababu linatoka hili linakuja hili. Ndivyo tulivyo.
mpaka siku ya Bwana atakapokuja, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu. Hatuwezi kutoka tukahamia sehemu nyingine. Tunaishi katika ulimwengu huu ambamo tunaugua, ambamo tunapata mateso, tunapata njaa, tunapata kila namna ya shida, tunaonelewa, tunavamiwa na kila namna. Kwa hiyo Mungu atusaidie kanisa, Bwana atusaidie, atujalie, na hasa tupate neema hii ya kuwa na ufahamu mkubwa ili kuweza kumjua yule tuliyemwamini, na yeye katika maisha yetu atengeneze uwezo wa pekee, tuweze kutetea hiki, tumtetee yeye ambaye tumekwisha kumwamini, lakini pia tutazame kwamba kuna huduma ambayo Bwana Yesu ametupatia. Hii huduma ni muhimu kuitetea. Paulo mtume ameona, amejiondoa kwenye mtazamo wa kibinadamu kwamba huduma hii yeye amejipatia yeye mwenyewe au kuna wanadamu wamempatia huduma. Hapana, Paulo mtume amepewa huduma. Bwana amemuona tangu akiwa katika tumbo la mama yake, akamuita kumtumikia. Kwa hiyo utumishi wetu tulio nao, huduma yetu tulio nayo, watumishi wa Mungu, sio huduma bure, ni huduma muhimu sana. Bwana anafurahia na Bwana anainuliwa sana na kutukuzwa anapoona tunafanya huduma kama ambavyo ametuita. Tunafanya tena kwa moyo, kwa furaha kubwa. Tunafanya huduma yoyote, kila mshirika amepata huduma yoyote kabisa. Tumepewa neema, kila mmoja anashiriki, na tu wote lengo tunashiriki kujenga mwili wa Kristo. Na Bwana atubariki kanisa la Mungu. Niombe tusimame sasa.